Nikusujudu Bwana,
Nikusujudu,
nikusujudu Bwana.
Nikusujudu.
Baba, katika jina la Yesu, sante kwa sababu ya siku ya leo tena. Sante kwa sababu ya uaminifu wako na neema yako. Umetukuka juu mbinguni sana, hakuna mwingine kama wewe. Na uwe pamoja nasi e Bwana tunapoenda kutafakari neno lako. Roho Mtakatifu, uwe pamoja nasi tena jioni ya leo. Yale mapenzi yako ambayo Bwana umeyakusudia, vile ambavyo wewe umepanga, tunaomba yakapate kutimia. Ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye umempa nafasi jioni ya leo ya kuwepo kwenye madhabahu hii mahali hapa Agape. Asante kwa ajili ya kina baba, asante kwa ajili ya kina mama, asante kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume, asante kwa ajili ya kila mmoja, hata wale ambao bado wako njiani wanakuja mahali hapa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya fadhili na uaminifu wako, na kwa sababu wewe ndiye uliyetukusanya. Unalo jambo la kusema nasi jioni ya leo, nasi tunaomba e Bwana wewe upate kulitenda kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya mwili wa kila mmoja, ninauombea mwili wa kila mmoja, ninaiombea nafsi ya kila mmoja, ninaiombea roho ya kila mmoja, ili tuwe na utulivu mbele zako. Fungua masikio ya ndani, fungua macho ya ndani, fungua ufahamu wa ndani, tupate kuona unachotaka tuone, tupate kusikia unachotaka tusikie, tupate kupata hatua unayotaka tupate jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni wewe unaweza kutuhudumia, ni wewe unaweza nasi tunajikabidhi na tunajiachilia kwako katika damu ya Yesu. Tuondolee na kila namna yoyote ya usumbufu ambayo itataka kujiinua chini ya uwepo wako. Ninazikemea kwa jina la Yesu kila hila za adui, na zinyamaze kimya katika jina la Yesu. Sawasawa na Zaburi, tunainua bendera yako juu peke yako ndio ipate kusimama mahali. Shuka Bwana Yesu, wewe upate kutudu. Anza nasi na umalize nasi katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya saba uliotupa keti mahali hapa. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe. Anza nasi na umalize nasi katika jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana ambaye amekuwa mwaminifu toka tulipoanza mpaka siku hii ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Hebu weka mkono kichwani. Weka mikono yako yote miwili. Sema, Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ule upako, ile neema uliyoikusudia kwa ajili yangu siku ya leo, yale mafuta, ile neema, ile nguvu, ule uweza, ile mamlaka uliyoikusudia siku ya leo kwa ajili yangu, ninakuomba Bwana Yesu, nihudumie. Nipo hapa, nipo hapa. Ufalme wako uje ndani yangu, uje ndani yangu, ukae ndani yangu. Ufalme wako, miliki yako, utawala wako, uweza wako uje ndani yangu, uje ndani yangu hapa nilipo. Ufalme wako uje ndani yangu, ufalme wako uje kwenye mwili wangu, uje kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu. Ufalme wako uje hapa nilipoketi. Ufalme wako utawale na ujidhihirishe kwa ukuu wako na uweza wako Katika jina la Yesu. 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 Amen. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema ushirika na Mungu. Ushirika na Mungu. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema ushirika, na msingi wetu wa somo unatoka kwenye kile kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa 15 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Mahali hapo neno la Mungu linasema, Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza, itakoma ule mstari wa 7. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake. Hapo ndio tunapata lile neno ushirika. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilisema ushirika na Mungu ni uhusiano wa mtu na Mungu. Ni uhusiano wa mtu na Mungu, lakini ni uhusiano wa ndani. Kwa hiyo ushirika ni kitu cha ndani, ni kitu cha ndani. Na ili mtu awe na ushirika na Mungu, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Alafu anasema mtu anayekaa ndani ya Kristo na Kristo amekaa ndani yake anafananishwa na tawi katikati ya mzabibu. Anasema mtu wa namna hiyo Mungu, mtu wa namna hiyo Mungu anamtakasa ili aendelee kuzaa. Na yule ambaye amekaa kwenye mzabibu, kwenye shina, lakini hazai yale matunda ambayo Mungu ameyakusudia, anasema kama ni tawi hulikata na kuliondoa. Alafu akilikata na kuliondoa, anasema watu huja kuyakusanya na kuyapeleka wapi? Na kuyapeleka motoni na kuyachoma na kuyachoma moto. Lakini anayetakaswa, amesema yule anayezaa, anasema anamtakasa ili aendelee azidi kuzaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa lugha nyingine, mtu ambaye ana faida katika ufalme wa Mungu, Mungu anamtakasa ili aendelee kuzaa. Mtu ambaye ana faida ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu anamtakasa ili aendelee kuleta matunda kwenye ufalme wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na nikakwambia matunda, na nikakwambia ninaposema ushirika na Mungu ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe endelevu. Nikasema tunao watu wengi wanaenda kanisani, wana mahusiano na Mungu, lakini hawana ushirika na Mungu. Mungu anataka shirika kuliko mahusiano. Na nilikupa mifano kadhaa. Na nikasema unapokaa ndani ya Kristo na Kristo anapokaa ndani yako, moja ya wajibu aliyokupa, anakupa kuzaa matunda. Na yale matunda sio tu ili mradi matunda, lakini matunda. Ndio maana sio kila mti huwa unatupiwa mawe. Unakuta mti hauna matunda, utatupiwa mawe? Utatupiwa mawe? Sasa hii ni miti kama miti au akatupia mawe mara mbili mara tatu, akaona tunda, kila matunda yanayoshuka chini yameoza. Hata wale watupiaji mawe wanaacha kutupia nini? Kutupia mawe.
Lakini mti ambao una matunda, matunda yake yako vizuri, awe mtoto atatupia jiwe ili apate tunda lianguke chini alibebe aende nalo. Awe mtu mzima atatamani naye achume yale matunda abebe aende nayo. Ala, hapa anasema aina ya matunda yanayotakiwa yazaliwe ni matunda yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo sio kila matunda yanayompa Mungu utukufu. Sio kila matunda yanampa Mungu utukufu. Lakini matunda yanayotokana na mtu kuwa na ushirika au kukaa na Mungu, yale matunda ni mazuri sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na jana nilikuwa kwenye hoja hii, njia mojawapo ya kuimarisha au kutunza ushirika wako na Mungu. Jana nilikuwa kwenye hii hoja nikasema hivi, pende Mungu hata nyakati ambazo unasikia ndani yako kuishiwa, endelea penda, penda. Hakuna kitu ambacho Mungu anafurahi saa ya kuishiwa kwako alafu bado ukaendelea kusema Yesu ni Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Hivi jamani, nyumbani una unga, nyumbani una maharage, nyumbani una fedha, nyumbani una kila chakula, afu tuwapeleke wote kwenye madhabahu namna ya kushukuru. Alafu kuna yule ambaye nyumbani hana kitu chochote, alafu tuwapeleke madhabahu, afu anza kuziangalia hizo shukrani, zitakuwa tofauti. Lakini yule anayejua ya kwamba kwenye hayo hayo mazingira Mungu anataka aendelee kusikia ndani yake ya kwamba bado hata kwenye hayo mazingira bado anampenda Mungu, Mungu anamfurahia sana mtu anam. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo mpende Mungu hata nyakati ambazo unasikia kuishiwa, unasikia hakuna jambo linaloendelea. Mpende Mungu hata saa ambayo hakuna neno jema linalokuja kwako, endelea kumpenda Bwana. Hata saa ambayo hakuna hata mmoja anayekutia moyo, hiyo.